Ukosefu wa malezi ya Kiislamu na ukosefu wa ujuzi, elimu ya dini yetu. Mtu anaona fahari kumsomesha mwanawe mpaka university, Makerere University, ile university alisoma Mwalimu Nyerere. Huwa tunaenda kule mara kwa mara, Makerere University Uganda. Nilikuwa na kijana wangu mmoja, mwanafunzi wangu, alikuwa ananipeleka kule. Kuna kuwa na munakasha baina ya ndugu zetu wa damu na sisi Waislamu. Kitabu gani kinachofaa kuongoza ulimwengu kati ya Qur'ani na Biblia? Basi utaona raha shekhi, wazungu wanasilimu. Pale University ya Makerere alosoma Mwalimu Nyerere pale kabisa. Sasa wewe unaona fahari watoto wako kuwasomesha secular, lakini dini huwasomeshe hata kidogo. Ni aibu, aibu kabisa. Wewe ukiwa Muislamu, mimi nampenda sana Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mzee Ali Hassan Mwinyi ni mzee, mtu mzima, lakini masha Allah, katika marais wote ambao ni Waislamu hakuna mwenye elimu ya dini akamfikia Mzee Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa anasoma kwa mashehe. Sio umwendee tu kichwa kichwa wewe kwa masala yako mawili matatu eti unaweza kumtoa jasho. Huwezi, anajua Mzee Mwinyi. Tofauti na rais yoyote, tofauti na Mzee Kikwete, tofauti na Mama Samia, tofauti kabisa. Mzee Mwinyi anajua.